Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Tarehe ni 4 Jumatano hii hapa nzuri kabisa mpenzi mtazamaji, mwezi wa tatu mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, tarehe 6 mwezi wa tatu mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika dawati letu zuri kabisa hili hapa. Kila siku tunakutana hapa asubuhi na mapema napokusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kuna neno zuri jekundu hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Mpenzi mtazamaji, basi libonyeza ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri, na usiache kubonyeza alama ya kengele ambayo iko hapo kwa pembeni kabisa katika ile hapo neno jekundu. Mpenzi mtazamaji, hiyo alama ya kengele itakwenda kushtua wewe endapo mimi tayari nitakuwa nimeshatumbukiza magazeti, basi inakujulisha kwamba sasa hivi Mkatavi yuko hewani na magazeti ya Tanzania yote yako hewani kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, basi kama kawaida mimi nianze na magazeti haya hapa ya michezo. Kila siku naanza na magazeti ya michezo pamoja na udaku, ndio yanakuwa yako juu juu hapa. Basi mimi nacheza nayo haya chap chap, alafu tunaingia katika magazeti ya hard news ambayo yenyewe yanakuwa ni mengi sana. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida leo Jumatano kuna gazeti gani la Jumatano? Gazeti la Jumatano huwa ni Risasi. Risasi wenyewe wanasemaje? Risasi wanasema Gigi adaiwa kunasa ujauzito, wanakuambia Kajala akesha akimsalia Paula. Pia anakuambia hatari. Wanakuambia wanawake watumika wizi wa bajaji kimafia. Pia anakuambia mmoja naswa, kamanda wa polisi aeleza tukio zima. Ukurasa wa 3 inapatikana hiyo habari. Wanakuambia fundisho Lowassa kurudi nyumbani. Anakuambia Vimane Jux waitikisa Burundi. Haya, wanakuambia hivi ndivyo Ruge alivyotumia utajiri wake. Anakuambia acha funzo kubwa kwa matajiri wengine. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Mwanaspoti wenyewe wanasemaje? Mwanaspoti wanakuambia Simba, anakuambia hakuna kuremba, anakuambia kula za kazi kumaliza Mwarabu mapema tu. Anakuambia Yanga Sport Club kumenoga, uchaguzi Machi 29, wazungu Singida United njaa kali washindia ndizi. Pia anakuambia Simba Sport Club ya mtesa Okwi Dar es Salaam. Katika UEFA wanakuambia leo Jumatano ni FC Porto pamoja na AC Roma ni saa 5 usiku. Hapo anakuambia Zahera tulieni, Simba ni kitu gani? Huyo ni kocha wa Yanga, anawapa moyo vijana, anaambia acheni, tulizeni mcheche tokoni, Simba ni kitu gani? Ni mnyama wa kawaida tu. Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Man United kulipa paundi 100 milioni kwa Sancho. Aha, ala, wanakuambia miujiza Man United eti imedai itapindua meza kwa PSG. Bwana. Sawa, ligi ya mabingwa Ulaya ndio hivyo leo Jumatano muda saa 5 usiku nchini Ureno, nakwambia ni Porto, uwanja wa Estadio do Dragao, mashabiki 50,033 wanaweza wakaingia pale. Sawa, hilo ni gazeti. Mechi kali ya leo Jumatano, PSG pamoja na Manchester United muda ni saa 5 usiku nchini Ufaransa, jijini Paris, uwanja wa Parc des Princes, mashabiki 47,929 wanatakiwa waingie pale, mpenzi mtazamaji. Haya, tuende katika gazeti la Dimba, wanakuambia Zahera ataja siri ya ubingwa Yanga. Pia anakuambia bilioni 2 kuisuka upya Yanga. Anakuambia Azam FC yanogewa na Cheche. Anakuambia michanga. Pia anakuambia Okwi Nyoni Salamba waisubiri AS Vita Dar es Salaam. Pia anakuambia Simba yaishika pabaya JS Saoura. Anakuambia Mourinho aipa Liva siri ya ubingwa. Pierre ampeleka Zidane Chelsea. Neymar yeye ni mwendo wa bata tu. Dimba katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Manchester United kufanya maajabu dhidi ya PSG. Hebu cheki rekodi zao. Pia anakuambia tuliza akili, Tuchel awashauri wachezaji PSG kutoidharau Man United. Haya, tuachane magazeti hayo ya michezo pamoja na burudani, tuingie katika gazeti ya Hard News. Sasa tunakutana na gazeti ile hapa la Jiji, wanakuambia kwa maoni pamoja na ushauri na matangazo Tuandikie hapo. Wanakwambia benki ya AFDB yaimwagia Tanzania mkopo wa bilioni 589. Pia nakwambia Kipyenga uchaguzi mkuu 2020 chapulizwa. Yaani kipyenga cha uchaguzi 2020 kimeshapulizwa. NEC yatangaza kuongeza vituo vya kuandikisha upiga kura, kuandikisha vitambulisho vya kupigia kura. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakuambia abiria 900 wapata taharuki baada ya meli kufuka moshi. Anakuambia mgonjwa wa ukimwi apona. Anakuambia wafungwa mahabusu 340 wakutwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ukurasa wa pili unaweza kukuta hiyo habari. Katika ukurasa wake wa nyuma nakwambia Aussems kuwatumia Bokop Kagere kuangamiza JS Saoura. Wanakwambia Zahera aipeleka Simba robo finali Afrika. Twende katika gazeti hili hapa la Fahari Yetu, wanakwambia Akasha njia panda, uendeshaji wake wagubikwa na utata. Pia nakwambia kamati za bunge kuanza Jumatatu, JPM aombwa kupunguza ada shule za wazazi. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapo nakwambia Zahera ataka Kirumba au Samora. Haya, wanakwambia tena hapa Simba yaenda Algeria bila Okwi na Juuko. Bwana, sasa vifaa vimebaki hivyo. Haya, twende katika gazeti jingine ile hapa la Majira. Gazeti la Majira wenyewe wanakuambia mawakili wa Mbowe serikali kutifuana vikali. Anakuambia ni katika mahakama kuu ya Dar es Salaam mbele ya Jaji Sam Rumanyika. Anakuambia ni baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali rufani ya DPP. Anakuambia Mpina atangaza kibano kwa wavuvi haramu bahari ya Hindi. Pia anakuambia bei ya petroli yazidi kupungua. Anakuambia barua ya wazi kutoka gerezani kwenda kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wanakuambia uchunguzi wa Majira wabaini mafuta ya dizeli yanavyowaathiri wanachato. Haya, wafungwa mahabusu 340 wakutwa na VVU huko magereza. Aise, wafungwa pamoja na mahabusu 340 wamekutwa na virusi vya ukimwi magereza. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari. Majira ukurasa wa nyuma nakwambia Simba yaenda Algeria bila ya Okwi pamoja na Juuko na Nyoni. Wanakwambia tatizo la shingo la msumbua Tiger Woods. Anakwambia Shamsa Ford Juju Ruge amejua kuniliza. Wanakwambia Malinzi na wenzake kuhojiwa tena TAKUKURU. Pia anakwambia wanachama Yanga wamkatisha tamaa Zahera. Gazeti la Mtanzania wenyewe wanakwambia mambo sasa, jalada la Mo mikononi mwa DCI. Anakwambia msemaji wa polisi asema lipo kwa mwendesha mashtaka wa serikali. Pia anakwambia Benki Afrika yaipa serikali mkopo wa bilioni 589 za kujenga barabara. Pia anakwambia matumaini mapya ya dawa ya ukimwi, utafiti waonyesha ugonjwa wa pili amepona virusi hivyo, hajaonyesha dalili yoyote ya kuwa na virusi vya ukimwi kwa miezi 19 sasa. Akasha wasema wanasubiri huu waseme wafanye kwenye mazingira ya Tanzania. TASAID anakwambia virusi vya ukimwi vimeathiri takribani watu milioni 37 duniani kote. Wanakwambia NEC yaongeza vituo vya kupigia kura 2020. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma Mtanzania wanakwambia PDD ajilaumu kushindwa kumuoa Kim Potter. Anakwambia rekodi zilizobeba matumaini ya Simba SG Algeria. Anakwambia Zahera au komalia ubingwa TPL. Nikupe gazeti la Mwananchi wanakuambia kupanda na kushuka kwa Lowassa katika mapambano ya kisiasa, petroli ya shuka, dizeli mafuta ya taa bei juu. Anakuambia mgonjwa wa ukimwi alipotiwa kupona. Anakuambia AFDB yaipotesha Tanzania mabilioni, moshi ndani ya meli waibua taharuki. Wanakuambia wanufaika wa mikopo elimu ya juu wadaiwa shilingi bilioni 277. Haya, anakuambia Mashinji Lowassa alituacha na mshangao kurejea CCM. Maiti akutwa msituni akiwa na Biblia Rozari huku amepiga magoti. Ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hii hapa habari. Nyuma anakuambia Okwi aiweka Simba pabaya, Yanga kumenoga uchaguzi Machi 2024, Machi 24. Raia Wema anakuambia ukinzani wa Nyerere Abdulrahman Babu kuhusu ujamaa ulivyoweka nchi njia panda. Anakuambia JPM ameshinda walau kwa sasa. Anakuambia vyeti feki darasa la saba watikisa. Ukurasa wa nyuma katika Raia Mwema anakuambia ukimkuta mtu ni fisi anabaki fisi hata akihamia nyumbani kwao. Anakuambia bondia Tarimo ya atafuata nyayo za Mwakio. Hilo ni swali mpenzi mtazamaji. Tumalizie na gazeti la Uhuru, wanakuambia DPP ashushia rungu kipigo vigogo waliokula mbegu des. Anakuambia mahaba mabasi mwendokasi wazua balaa. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Simba yaifunika JS Saoura. Anakuambia Kindoki amtembeza kifua mbele za hera. Twende katika gazeti jingine ili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakuambia Lissu amgonga nyundo 13 waziri Kabudi adai ni profesa wa sheria asiyejua sheria. Mzee CCM amtaka Lowassa amrudishie kura yake. Anakwambia 340 wakutwa na virusi vya ukimwi huko magereza. Katika ukurasa wake ya nyuma anakuambia hatima ya Man United Ulaya leo, Simba ya paa bila Okwi. Afu anakuambia Malinzi Mwesigwa kuhojiwa TAKUKURU Machi 8. Wanakuambia Serengeti Boys kujiuliza kwa Australia leo Uturuki. Kujiuliza. Sawa sawa. Basi mpenzi mtazamaji, usichoke ni kumalizia gazeti hili hapa la Nipashe. Wanakuambia hakimu airisha kesi amshtakiwa airisha kesi mshtakiwa kuwa chakari. Anakwambia viongozi dini watoa tamko ni kuhusu ulinzi wa watoto. Wakuu wa BAKWATA CCT TEC waungana na kutaka usalama wao udumishwe. Hapa nakwambia wagonjwa wajisaidia kwenye mifuko ya plastiki kusuka kunyoa rufani ya Mbowe. Haya, ukurasa wake wa nyuma Nipashe wenyewe anakuambia Aussems ajiamini Simba bila Okwi. Anakwambia achwa da na Juuko Mlipili Ndemla Zahera aipa ushindi kwa JS Saoura aiombea ishinde ili Tanzania. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nimekuandalia siku ya leo. Tukutane kesho tena asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV.